Yes, kutokea moja kwa moja kwenye usiku wa tuzo za Zikomo Awards na nimekutana na ndugu yangu hapa kwenye red carpet, my brother Bari.
Bwana, mambo vipi?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Nimependa suti yako bwana. Tunaihitaji hii na vinakshi nakshi fulani hivi kama sijui ninahitaji.
Hii bwana, hii suti nimeshonewa na designer mmoja anatokea Congo. Yes, hii ni outfit tu ambayo unaweza ukavaa katika occasions kama hii. Yes, unaona kama imedaiziwa, ni outfit ambayo unaweza ukavaa usiku na ukapendeza kabisa.
Sawa, ina jina lake au tunaihitaji?
No, hii ni normal suit tu, hii normal suit tu, yeah.
Sawa, imekosa kama shilingi ngapi labda kwa mtu ambaye anatazama anaitamani labda anaweza akajichanga na akaweza kupata
Hii full suit ni kama milioni 2.5 hivi.
milioni 2.5.
Yeah, 2.5 unaweza ukatengenezewa kama hii.
Okay, sawa. Na hapo viatu chini vimekosti shilingi ngapi? Maana unaona kama kuna vinyoya nyoya fulani hivi.
Yeah, viatu ni kama dola 100, sio hela nyingi sana. Yes, kama $100 hivi unaweza.
Kwa kifupi leo usiku wa leo tumevunja shilingi ngapi jumla?
Yeah, almost 1 million, bro. Kama 1 million kuanzia chini mpaka juu, ukipiga hesabu ya suti kila kitu like 3.5 or something. Yes.
Eh bwana, nimefurahi sana. Ni vitu gani ambavyo wewe unazingatia hasa kwenye events za usiku kama hivi?
Yeah. Kwanza kabisa mimi napenda sisi wa Tanzania tujue kabisa sasa hivi tasnia imebadilika, eh. Sasa hivi umoja ni nguvu. Kama ukiona sasa hivi tumepitia changamoto nyingi, lakini bado tunajitokeza katika tafrija kama hizi na tunaona jinsi gani wasanii tunavyokuwa tunapambana katika wakati huu. Umeona eh? Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza sana sana ni kwamba wasanii hatukati tamaa, bro. Wasanii hatukati tamaa, tukipitia wakati kama huu na sisi tunakuwa tunaungana pamoja ili tuweze kufika mbele zaidi. Hatuwezi tukasimama kwa sababu yaliyotokea.
Kwa usiku huu hapa wa usiku wa tuzo za Zikomo, unahusika katika kipengele gani au umealikwa kama mgeni tu mwaliko wa kawaida au ikoje?
Usiku wa Zikomo, mimi ni moja kati ya wanamitindo ambao nimefanikiwa kuingia kwenye category ya mwanamitindo bora Afrika. Kutokea Tanzania niko peke yangu, lakini kwa East Africa tuko kama wanne. Kwa hiyo leo nimekuja kwenye tuzo hizi na Mungu akipenda tunaweza tukaondoka na kombe letu. Ase.
Unahisi ni vigezo gani ambavyo vitakufanya leo uondoke na tuzo ndugu yangu?
Mimi nafikiri nimefanya kazi sana mwaka huu. Nimefanya kazi sana mwaka huu na pia nimekuwa nikipambania tuzo muda mrefu. Kwa hiyo ndio hivyo, ni dua tu za Mungu na jitihada. Nafikiri wenyewe wanajua uwezo wetu sio Tanzania. Kwa hiyo naomba Mungu tu mwisho wa siku tuweze kuondoka na tuzo aisee.
Kwa nini Tanzania uko peke yako na umesema Afrika kidogo mpo wanne?
Tuko wanne ya.
Yeah, kwa nini Tanzania uko peke yako?
Kwa sababu kwa Tanzania kwa mwaka huu nafikiri mimi ndo mwanamitindo pekee ambaye nimefanya kazi nyingi. Kwa wale wanaangalia ubora, wanaangalia kazi zako na wanaangalia vigezo ambavyo uko navyo. Yes. Sisemi kwamba wenzangu hawajafanya kazi, lakini tukiangalia tu hata wanasema namba haziongopi, eh. Yes. Kwa hiyo kwa namba kwa mwaka huu na mwaka jana mimi ni mwanamitindo pekee ambaye nimefanya kazi nyingi sana.
Sawa. Ikitokea umeshindwa na kama tukiangalia vigezo kama ulivyotupa hapa, umefanya kazi nyingi, hata madaizana wengine umesema mwenyewe, sio kama hujafanya kazi lakini umefanya kazi nyingi. Ikitokea umeshindwa tuzo leo, hii itakuwa imekaaje kiutafsiri?
Ikitokea nimeshindwa, sijawahi kufikiria kama nitashindwa. Unajua kwenye ushindani kuna kushindwa pia, lakini sijakaa nikafikiria kama nitafanya nini nikishindwa. Yes, mimi mindset yangu nimekuja hapa najua nitachukua tuzo na naondoka nayo mzee. Yeah, mimi kushindwa kwangu sijawahi kufikiria kabisa. Yeah.
Kwa faida ya watazamaji labda, bado tunaendelea kupiga kura au zoezi la kupiga kura lilishafungwa?
Zoezi la kupiga kura limeshafungwa mpaka leo hii, siku ya fainali kabisa tumekuja, ni inamaanisha tumekuja tu kuchukua tuzo na shughuli zingine tunakuja kufanya.
Kupitia Instagram nani mtu anaweza kufuata na akaweza kutamani labda kufanya kazi na wewe na vitu kama hivyo?
Yeah, Instagram mimi unaweza ukaandika Hassan Maumba utanipata, na hata mitandao mingine ya kijamii unatumia jina hilo Hassan Maumba, ukiingia utanipata.
Bwana, mimi brother na kuwish baraka ili uweze kushinda katika usiku huu wa leo katika kategoria yako hii.
Asante, nashukuru sana brother.
Bwana, karibu sana.
Poa poa.